Hii unayosikiliza ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Mashariki. Tupo kwa njia ya mitandao yaani Facebook, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.mtv1news.com. Leo ni Jumatano 18 2026. Jina langu ni Jean Paul Senesi Kiminywa nikiwa Kirumba wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Taarifa kuu siku ya leo ni wakazi wanaokimbia mapigano eneo la Sange, Kivu Kusini kupitia maisha ya tabu.
Kwa sasa baada ya kukutana na baadhi ya wahamiaji, wanalalama njaa, wanalalama kulala vibaya kule walikokimbilia kutokana na hali ya
Wizara ya Afya yaanza kampeni ya chanjo ya suluba mjini Goma kwa watoto wadogo.
Tumeanza kampani ya vaccination ya watoto kuwakinga na magonjwa ya suluba.
Ni hayo kwa siku ya leo, karibuni tena. Kama tulivyodokeza katika muhtasari wa habari ni kwamba hali ya wasiwasi yaendelea kuripotiwa karibu na mji wa Uvira, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wimbi la wakaazi wamelazimika kuyahama maskani yao kutokana na maelewano madogo kati ya jeshi la Kongo DRC FARDC wakiungana na wazalendo dhidi ya M23 na kusababisha wakaazi kukimbilia maeneo mbalimbali. Thompson Unji Batangalo William yuko Uvira.
Watu wamekimbia wengi kutokea maeneo hayo ya Sange, maeneo ya Runingu. Walio wengi wamekimbilia Kiliba Ondes na wachache wamekimbilia katika mji wa Uvira. Kwa sasa baada ya kukutana na baadhi ya wahamiaji, wanalalama njaa, wanalalama kulala vibaya kule walikokimbilia kutokana na hali ya kimazingira, kwa kuwa milipuko ya risasi ilivyoanza imewastukia ghafla, na hivyo kila mmoja akalazimika kuanza kukimbia huku akiwa na mifugo na mifugo kupotea njiani wakati wa kukimbia, hali kadhalika wengine kupoteza vitu vyao vya thamani.
Na wanakimbia, tatizo ni nini?
Palikuwepo na mapigano kati ya wapiganaji wa M23 na jeshi la taifa la Kongo FARDC na washiriki wake Wazalendo. Mapigano hayo yalipelekea wananchi kukimbia makazi yao.
Na kwa sasa hali ikoje?
Kwa sasa hali imekuwa tulivu kidogo, hali imetulia, kila upande unabaki kwenye ngome zao. FARDC na wazalendo wakiwa maeneo ya Runingu na Kabunambo, wakati ambapo M23 AFC wakiwa upande wa Sange, na hakuna risasi ambazo zinasikika kwa muda huu. Bado kuna ukimya ambao haujafahamika ni kwa sababu zipi.
Wakazi wanasemaje?
Wakazi wanahitaji usalama uwepo, haswa ikizingatiwa mikataba hii ambayo imefanyika huko Washington. Wanaomba serikali na wahasi kuketi kwenye meza ya mazungumzo, waondoe tofauti zao ili amani ya kudumu ipate kurejea.
Na kwenye milima tukiangalia kule kwenye huu plateau ya Uvira kule Minembwe, kwa jumla hali ikoje?
Kwa jumla hali ya usalama ni tulivu upande huo wa Minembwe huko Minembwe, Fizi, Mwenga. Ni kwenye milima ya juu ya Uvira ndiko ambako kulikuwepo na vurugo hizo ambazo zilianza toka siku ya Jumapili. Hali ya wasiwasi ikaanza haswa pale ambapo wazalendo walipotoa amri ya kufunga usafiri, yani kukatisha usafiri wa Uvira Bukavu, swala ambalo wananchi pia hawakulifurahia wakisema kwamba njia hiyo ilikuwa ikiwasaidia kufikisha bidhaa kwenye mji wa Bukavu na kuwepo kwa mawasiliano kati ya Bukavu na Uvira. Upande wa milima hiyo kwa leo hii ukimya nao pia umerejea.
Asante sana Thompson Unji kwa katika mji wa Uvira, Kivu Kusini, pembeni ya ziwa Tanganyika. Asante sana.
Shukrani.
Uvira ambako mashirika ya kiraia yaomba pande zote kuzungumuza kwa kunusuru wakazi wanaoteseka kutokana na siasa wasiofahamu. Pasifiki Kararuka yuko Fizi Baraka, Kivu Kusini.
Kwa kweli ukishafatana na hali ambayo imetokea jana sehemu za Kabunambo, Biliba na kuendelea, vraiment imeleta kabisa changamoto kubwa kwa raia ya tarafa la Uvira, kwa sababu hata hapa Uvira hapa kulikuwa watu wote walikuwa washakuwa yuluyulu kusema kwamba inaweza ikafike tena kwa ile tena wakati watu walikimbia, raia ambao walitoka Runingu kukimbilia Kiliba, na Wakiliba nao wakatoka nao mpaka Uvira, na wengine Wasangira wakatoka mpaka kule chini kwenye bonde la mto Ruzizi kwa ngambo ya kuvukia Burundi. Ile yote kwa kweli tungeliomba serikali itafute suluhisho ya hii mzozo ili mzozo siendelee, kwa sababu hii mzozo wakati vita inakuya, raia ya mashariki mwa DRC ndio kunasumbuka kwenye vita hivi.
Kitu gani kinahitajika?
Kitu cha Kuhitajika ni mazungumzo, kwa sababu mara kwa mara masasi haiwezi ikalete amani hata siku moja, kwa sababu au wanapiga au wanapiga, ile haiwezi kalete amani hata siku moja. Ukishafika na mpaka Minembwe na mpaka sehemu zingine za tarafa la Uvira kwenye milima kote kabisa, kila mara watu wanakimbia.
Kwa hiyo wanaopata matatizo ni wananchi.
Ni wananchi ndio wanapata matatizo, kwa sababu unakutana wamoja wako wanaenda wanaishi Bujumbura, wengine wanaishi juu Tanzania na wengine, ila wale wananchi wa chini sana ndio wanabakia wako wanasumbuka kwa vita ambayo raia haijui ni mwanzo na mwisho ni wapi.
Asante sana Pasifiki Kararu.
Asante sana Hussein Waliga.
Leo hii hali ikiwa tulivu tangu mapema, pande zote kila moja akibaki katika ngome yake, wakazi wakisema wanachohitaji ni amani na usalama ili warudi katika makazi yao. Tukitoka huko Uvira tunarudi mjini Goma, jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako mkuu wa Umoja wa Mataifa ahusikaye na misaada ya haki za binadamu Bruno Lemarquis aomba uchunguzi wa kina lazima ufanyike kwa haraka baada ya mmoja wao kuuawa mjini Goma kwa bomu za drone. Abel Tsongo na ripoti zaidi.
Umoja wa Mataifa UN waomba uchunguzi usioegemea upande wowote kufanyika kuhusu mashambulizi ya raia wa Ufaransa na mkuu wa UNICEF aliyefariki dunia kwa kuuliwa kwa drone iliyoshambulia makazi yake mjini Goma. Bruno Lemarquis amesema kwa sasa wameomba uchunguzi wa kina.
Oui, nous avons discuté de cela. J'ai réitéré le fait que, comme Nations Unies, nous condamnons, nous sommes... Bon, toute la famille des Nations Unies est en deuil, et dans la famille des Nations Unies, il y a la famille UNICEF qui est en deuil, donc on est tous choqués par cet incident. Nous avons condamné officiellement cet incident. Nous avons demandé, bien sûr, l'ouverture d'enquête, d'une enquête indépendante, crédible et nous espérons rapide, pour savoir qu'est-ce qu'il en est de cet incident. Merci.
Amesema hayo wakiwa mjini Goma, Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23, ambako wamekutana na viongozi wa AFC M23 hasa Corneille Nangaa naye Bertrand Bisimwa.
Oui, nous sommes à Goma. Pourquoi vous êtes ici avec la coordination du M23?
Alors, on vient d'avoir une réunion strictement sur les aspects humanitaires, en ma capacité de coordonnateur humanitaire pour la République démocratique du Congo. On a parlé de la situation des personnes en grande vulnérabilité à l'est de la République démocratique du Congo, de la manière dont les acteurs humanitaires travaillent avec les autorités ici à Goma, les autorités de fait, sur un certain nombre de sujets, en réitérant également l'importance du respect du droit international humanitaire, du respect de l'espace humanitaire pour que les nombreuses organisations humanitaires congolaises et internationales qui travaillent ici à Goma et dans les territoires aux alentours puissent avoir accès aux personnes, aux très nombreuses personnes qui sont dans le besoin, qui font face à des besoins quotidiens, surtout les besoins d'urgence, les nombreuses personnes déplacées ou toutes les personnes qui sont retournées chez elles mais qui font toujours face à des hauts niveaux de vulnérabilité. Donc, c'est très important qu'il y ait un dialogue sur ces questions, un dialogue apolitique, puisque l'aide humanitaire ne vise qu'à une seule chose, c'est apporter une assistance aux personnes les plus vulnérables. Il y a un mécanisme en place maintenant qui fonctionne. On a parlé de comment l'améliorer. Voilà, c'était en gros, c'est ça. J'ai aussi briefé sur la situation des financements humanitaires. Comme vous le savez peut-être, il y a eu une crise mondiale en termes qui touche la RDC, mais également tous les pays du monde, par rapport aux coupures budgétaires très, très importantes et qui se sont passées dans un laps de temps extrêmement, extrêmement court. De très nombreux partenaires, bailleurs de fonds internationaux ont réduit leur assistance humanitaire et la RDC a été un des pays les plus touchés au monde par ces coupures. Donc ça affecte également la capacité de nos collègues ici, organisations nationales, organisations internationales, à apporter de l'assistance. Donc il faut aussi, c'était aussi une autre partie de la discussion, il faut aussi changer d'approche dès que les besoins d'urgence sont terminés, il faut changer d'approche et aller plus vers ce qu'on appelle la résilience, vers ce qu'on appelle le relèvement précoce, c'est-à-dire aider les familles, aider les communautés vulnérables, aider les familles à reprendre leurs activités économiques, à pouvoir avoir accès aux services sociaux de base, à reprendre leur vie normale. Donc l'aide humanitaire quand elle est absolument nécessaire, mais sinon il faut Aider les communautés à se remettre sur pied. Et on sait que dans les zones, ici, il y a de très très nombreuses, des millions de personnes qui sont retournées dans leur zone d'origine ou qui ont été redéplacées. Donc ces personnes ont des besoins très très importants auxquels il faut répondre.
Hii ikiwa hatua kubwa katika kutafuta kusaidia watu wanaohitaji msaada nchini kutokana na vita ya muda mrefu mashariki mwa Kongo, ambako wakazi wengi waliokimbia makazi yao wamesharudi nyumbani na wengine vijiji vyao wakihitaji msaada.
Tukibaki mjini Goma ni kwamba Wizara ya Afya katika mji wa Goma imeanza kampeni za kuwapa chanjo watoto wadogo kupiganisha suluba, yaani rujole. Daktari Stefane Hanse Batei ndiyo mkuu wa PEV mjini Goma.
Asante Oster Malivika, tumeanza kampani ya vaccination ya watoto kuwakinga na magonjwa ya suluba, magonjwa ya rougeole, kwa sababu rougeole imeleta shida ndani ya province yetu kutokea mwanzo wa mwaka mpaka leo. Tumekuwa na à peu près 6000 cas ya rougeole na watoto wamefariki. Tumekuwa karibu na watoto 21 wamefariki na hiyo magonjwa ya rougeole. Zaidi ndani ya vile yetu ya Goma tumekuwa na hiyo epidemi na tumeanza kampani, ilianza toka jana mardi, itaisha siku ya posho. Tutapana ndui kwa watoto kuanza miezi 6 mpaka mwaka 5. Wale watoto watapata ndui, wataenda kwenye vituo vya afya wakipata ndui ya kuwakinga na hiyo magonjwa ya rougeole, na wamuganga wamekwisha kuwa formé, vaccin imekuwa disponible. Tutavaccine autour ya 200 000 enfants, plus de 200 000 enfants watapata hiyo vaccin ndani ya zone yetu tatu ya Goma, Karisimbi na Nyiragongo.
Kwa hiyo inafanyika tu Goma.
Tunaanza kwa kipande ya kwanza. Kipande ya kwanza inakamata Goma na kipande ya pili itakamata zone zingine, kwa sababu tunakuwa na upungufu, vaccin imekuja kidogo, tunachunga ingine quantité kusudi tukamate hiyo mazone zingine. Na katika jimbo lote tunakuwa karibu na zone de santé 21 inakuwa ndani ya epidemia ya rougeole.
Kwa nini mnalenga watoto? Na ni kwanza mwaka siku ngapi mpaka miaka mingapi?
Tutaanza kupatia watoto kuanza miezi 6 mpaka mwaka 5. Na ni watoto kwa sababu ni wao wanakuwa vulnerable na ni wao wamegonjwa kabisa hiyo magonjwa ya suluba.
Suluba dalili zake ni nini? Mtu anaweza kujuaje kwamba huyu ni mgonjwa wa rougeole ama suluba?
Suluba ni magonjwa mabaya sana kwa sababu inaambukia. Inaambukia wakati mtoto anakuwa na suluba, anakuwa na homa, anakuwa vile vile na eruption cutanée inakuwa hata vile vile anakuwa mwenye kutoka makamasi, anakuwa mtoto mwenye kulia saa zote, na hiyo ni signe inaonyesha kama mtoto anakuwa na suluba na imeambukia kabisa zaidi watoto wenye kuwa hapa fasi ya makresh kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Inaomba vile vile kuwa vaccine kwa sababu ni hapa fasi wanakuwa katika maregroupement ndio wanaambukiza wengine, na Hatari yake inasababisha kifo.
Hatari yake ni nini?
Ni kusema mtoto mwenye hakupata ndui na akigonjwa anakuwa mwenye upungufu, anaweza hata kufikia kwa hali ya kufa. Na ni kusema watoto wote wapate kukingwa hiyo magonjwa, tupate kuikomesha.
Na hiyo ndui ni chanjo ya matone, ya kupigwa ama ya kufanya nini?
Iko ndui ya injection, ni kusema mtoto anapata injection kwenye centre de santé, bamunganga wenye kuwa formé wanampatia hiyo injection.
Shindano.
Wazazi wanajua akishapata injection inamsaidia na hiyo magonjwa ya suluba.
Na hiyo injection siku moja katika maisha ama tena inaweza kurudi?
Ni kusema tunapana hiyo protection régulièrement kwa sababu kuna kwa watoto wenye wanazaliwa, hata vile vile protection yake inapatia mtoto nguvu jusqu'à ce que mtoto anaendelea na komaa. Lakini kama kuna kuwa kampeni nyingine, mtoto anabakia vile vile vulnerable, anapasha kupata tena ndui nyingine. Ni kusema tunamprotéger mtoto kwa hii hali ya epidemie ili mtoto aweze kukingwa na asigonjwe magonjwa ya suluba.
Nikiwa nyumbani nitajuaje mtoto ataleta joto, ile kitu ambayo itanionyesha haraka kwamba huyu ni mgonjwa?
Nimesema mtoto mwenye kufanya suluba anakuwa na homa, anakuwa na homa kali, anakuwa mtoto mwenye kuwa agité, analia kila mara, anakuwa vile vile na eruption imeonekana, hata kamasi ikitoka, akikuwa mwenye kulia, macho imekuwa Inaanza kukua na nyekundu, mtoto mwenye kulia saa zote, tres agite, pale mtajua kama ni suluba, mnampeleka mwenye kikao kiafya. Hata vile vile nimesema wenye wamegonjwa suluba wanawaprendre en charge ndani ya hiyo zone tatu. Kunakuwa fasi wanawaweka kusudi waweze kuwaprendre en charge, na forme grave yake inafika mpaka kuleta vifo. Kwa mwanzo wa mwaka mpaka leo tumekuwa karibu na 6,000 ya ka za rougeole na watoto karibu 21 wamefariki na rougeole. Wazazi wote wa mji wetu wa Goma wapeleke watoto kwenye vituo vya afya wapate hiyo vaccine ya kuwakinga na hiyo magonjwa ya suluba. Tumeanza toka jana siku ya pili le 16, le 17 na tutamaliza siku ya posho le 20 kwa le 21, na tunaomba watoto wote wapate hiyo ndui ili wapate kuwakinga.
Ni vituo gani hasa?
Vituo vyote vya mji wetu wa Goma ndani ya zone tatu, Goma, Karisimbi, Nyiragongo na macentre de sante zote tunapana hiyo ndui ya kukinga watoto na suluba. Kwa leo tumekuwa na vaccin zote, ni kusema hiyo vaccin contre le BCG, ya vaccin hiyo tunapatia watoto kwa kinga na tuberculose wakati wamezaliwa, yote imekuwa hapa Goma na tuko tuna deployer kuma zone de sante, na watoto wote wenye walikosa hiyo ndui watapita vile vile kwenye vituo vya afya ili wapate kupata protection à travers hiyo vaccin.
Pamoja na kuongeza chanjo nyingi kulinda watoto, huku wazazi wengi wakimiminika kwenye vituo vya afya kuwapa chanjo watoto wao, kama huyu mmoja wao aelezea.
Journalist, tunakia patia mtoto vaccin ya rougeole ni juu tulifuata kama kuko campagne ya vaccination ya watoto kuanzia watoto wa miezi kidogo mpaka kupanda. Alors mu avenue nilisikia mtu iko na sensibiliser juu ya ile campagne ya vaccination, na njo imenituma kukuya na bibi yangu na mtoto juu ya kupokea vaccin.
Unadhani itasaidia nini mtoto?
Itamkinga contre kupata rougeole mu maisha yake, juu tunajua kama mtoto plus iko na komala, plus iko na besoin ya ma vaccin fulani juu ya kumprotéger, kumkinga contre zile maladie. Na kama tunakuja ni juu kumprotéger kesho kesho yake asipate rougeole, njo kazi ya vaccin ile.
Jina lako?
Jina langu ni Serge Baragizi.
Ni hayo kwa siku ya leo na karibuni tena. Endelea kusikiliza MTV1 Online Radio kwa habari zaidi na kweli na uhakika. Msomaji wako siku ya leo nalitwa Sikiminywa Jean Paul Sen. Kwa niaba ya wenzangu wote waliojumuika katika kukusanya taarifa hii ya habari, tunaoshukuru nyote mliotusoma njiani mwa anga. Tukutane panapo majaliwa.